Na gavana wetu huyu Patrick Ole Ntutu na viongozi wetu wote, Balozi Sunkuli kwa hii kazi, na tupongeze kanisa. Tutajaribu kufanya kwa sababu ninaenda mpaka huko Nyandarua, tuko na kongamano ya Wakorino karibu 10,000, tunaenda pia kuwachangia. Na ndio naona huyu Mkorino akisema ati amekuja kuona Wamasai. Si ukweli. Amekuja kuhakikisha nisichelewe hapa, ndio nisichelewe pale. Ndio amenifuata, ametumwa na Wakorino, ambia kaa karibu na yeye, ukiona sasa naenda umsukume asichelewe. Lakini pia balozi wetu Sunkuli, unajua tulikuwa na wewe kwa serikali ya Moi, ukiwa waziri, mimi nikiwa pale katika ofisi ya rais, na wewe ukiwa mkubwa wetu pale. Tukarudi tukakuwa na wewe kwa Rais Uhuru Kenyatta. Sasa mimi niko pale na Rais William Ruto. Wewe balozi, wewe ni mtu ya serikali tangu zamani. Damu yako ni serikali. Hata ukikatwa ni serikali. Ni vile tu ulidhani wale watapata. Huyu Sunkuli hakuwa na makosa, alikuwa amesikiza propaganda ile ya system, deep state, akaona kama ile mzee anaweza pita. Na kwa sababu ya ni mtu ya serikali akafuata laini gani? Lakini sasa sile serikali ilipatikana na wewe ni mtu ya serikali. Njoo, njoo ukae kwa serikali. Na wacha nikueleze balozi, kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Rais William Ruto ni mkaaji wa hapa Kilgoris. Si ndio rais ya Jamhuri ya Kenya? Si ni hapa Kilgoris? Sasa wewe ni mjumbe wa rais. Kaa karibu na rais. Najua pale kwa boma ya rais iko mambo mingi. Ukikaa kaa hapo unaweza kuona kitu umeanguka, unachukua unaletea watu ya Kilgoris. Si iko namna hiyo? Hii mambo mingi unasema hapa Julius. Hii ni maneno haitakiwi hata kufika hapa. Ungekuwa umemaliza kitambo. Kwa sababu rais ndiyo mwenye kisu ya Kenya. Yeye ni mkaaji wa hapa, ako na boma yake hapa, ako na ng'ombe zake, ako na shamba. Wewe ni mjumbe wa rais. Kwa hapo karibu na rais. Akifika umemngojea pale. Umepanga wazee nini nini nini. Sasa wewe ndiyo mwenye unachukua kazi ya controller mpaka rais aondoke. Wewe hapana, wewe utakuja siku nyingine, wewe ingia, wewe ingia. Simamia hapo. Si mngetaka Sunkuli afanye namna hiyo? Alafu mambo yenu itanyoroka. Na ukweli ni kwamba, acha tuseme ukweli. Unajua mimi napenda Wamasai sana. Mimi mwenyewe naitwa Olekasi, mimi ni Masai, nitoka pale Kajiado. Baba yangu akaenda kutafuta mashamba huko Kikuyuni. Sasa Wamasai ni kama mimi ni watu ya kusema ukweli. Huyu William Ruto alikuwa na matatizo mengi sana. Alikuwa anapigwa na kila mtu. Pigwa na system, pigwa na deep state, ingine ilikuwa inaitwa machinery, na hiyo yote na pesa na nini, akapita akakuwa rais. Sasa yeye ni rais wa Kenya saa hii. Hakuna mtu anaweza mpiga, hata akijaribu hawezi. Sasa hii 2027 si ni mteremko? Sasa wewe Sunkuli, wewe jipange hapo. Wewe ni mtu ya serikali, panga, ujipange hapo. Jipange hapo. Ujipange hapo. Alafu mimi mnasema niko na haraka. Yeah, ndio, hata kama nimeitwa na Wakorino. Nyinyi kama mngenipanga mimi, nyinyi mmezoea kupanga viongozi. Viongozi wanapenda hapa Kilgoris. Mlipanga rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta, anashindanga hapa. Anakuja kupumzika hapa, iko mzuri. Rais wetu William Ruto mmempanga. Mimi kwani mtanipanga siku gani? Sasa kama mlikuwa mmenipanga, si ningekuwa hapa? Sasa ningekaa, hii maneno yote mmeleta tuongee jikoni pale. Pale jioni tunaongea tukiongea. Sasa hata mimi vile mmepanga mkubwa wangu, mmepanga Uhuru Kenyatta, sasa mkinipanga si mtakuwa na faida kubwa? Siku ile rais hayuko, mimi ndio niko. Sasa mambo yenu itatembea kutoka pande hii, kutoka mbele, kutoka nyuma. Nyinyi watu ya Kilgoris, kwani mko na shida gani nyinyi? Nyinyi mko nafasi ya kimataifa ya kupanga mambo yenu. Hiyo mnalia sijui nini, sijui nini, hiyo ni mambo ya jikoni, ya jioni pale pale. Sababu sasa mambo mengine mmeniuliza hata siwezi sema hapa. Hii watu ya magazeti wananifuata kila pahali. Sasa nikisema ile tutamfanyia, wanasema huyu mtu anasema wafanyiwe kwa sababu rais anakaa pale.
So hii mambo ingine tutapanga na nyinyi jioni na usiku. Nikimalizia.